Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kiu ya mashabiki hivi sasa ni kumwona Hassan Mwakinyo akirejea ulingoni, lakini pengine wengi wanatamani kumwona akipigana na bondia wa hapa nyumbani ili kupima ubora wake. Kwako unaiona iko sawasawa na unafikiri Mwakinyo afanye hivyo ambavyo mashabiki wengi wameonekana wakiwa wanataka?
Hata akikubali Mwakinyo atakuwa ni mpumbavu. Kwa sababu atakuwa ni mpumbavu, atakuwa ni mjinga, kwa sababu sasa hivi tayari kashapiga hatua. Anatakiwa kwenda kutuletea, aendelee kutuonyesha uikoni wake. Sasa akirudi nyumbani aje kutafuta nini? Wakati kuna mapambano, kuna mabondia ambayo wako huko duniani wanatakiwa wapigwe na Watanzania. Kwa nini sisi Watanzania tusimpe support Mwakinyo akaenda kufanya vizuri huko nje, akawapiga vizuri na akapigana na mabondia wa ukweli huko nje, akatuonyesha kweli kile kiwango chake? Sababu Watanzania tunakataa sio bondia bora, wengine wanambeza hivyo. Sasa mimi nakubali sawa, kimbeza, watakayempongeza wampongeze. Lakini hakuna sababu ya kuja kuendelea kupigana. Unapigana na Mtanzania mwenzako unatafuta nini? Uso wakati wa kuonyesha kwamba mimi ni mbabe, mimi power fulani, mimi namna. Huu ni wakati wa kutafuta hela. Ngumi, professional boxing ni mchezo wa biashara. Hii ni biashara na ina muda wake wa mwisho. Sasa hivi unaweza kwenda kupigania labda dola 100,000 tuseme. Alafu uje kupigania milioni 10 hapa Tanzania au milioni 5 au milioni 6. Unakuwa una akili wewe? Unakuwa mpumbavu. Kwa hiyo akirudi kuja kupigana mimi mwenyewe nitamuona ni mpumbavu. Hana sababu kurudi kuja kupigana hapa nyumbani. Ana sababu kurudi kupigana hapa nyumbani kama akiona ameshindwa kupigana huko nje, basi hoja upimane nguvu. Lakini hapa nyumbani umeshatengeneza, umepata nafasi, umefika, umeenda huko ugaibuni. Nenda kalete mataji hapa nyumbani. Alafu aonyeshe na wadogo zako au kaka zako kwamba mimi nimeweza na nyinyi tupeni hatua twendeni. Awashike mkono wadogo zake aendelee kuwapeleka huko juu. Haina sababu kupigana wao kwa wao. Kuna sababu kupigana wao kwa wao kama hamna mechi za nje. Lakini kama anapata mechi za nje, kwa nini wapigane hapa nyumbani? Kwa nini aendelee kupigania na shilingi wakati kuna dola? Unakuwa hutakuwa ni mpumbavu, utakuwa hujaja kwa sababu professional. Mimi namuunga mkono kwa namna moja ama nyingine. Lakini kama ana sababu kupigana hapa, aje apigane apate hizo shilingi 10,000 10,000. Lakini kama ana sababu kwenda kupata dola 100 100 zifike laki kadhaa, aende huko Ulaya akapigane, tafute hela aje afanye maisha hapa nyumbani.
Lakini tuseme ukweli Pendo, sema tu ukweli ndani ambao uko ndani ya moyo wako. Unatamani kuliona pambano la Mwakinyo na Twaha Kiduku?
Sitamani hata kidogo, wala sina sababu. Sina sababu.
Kwa nini?
Natamani niwaone wakienda kupigana huko nje wakileta faida hapa. Mimi ni mpiganaji. Mimi natafuta hela kupitia boksi na najua shida na athari ya huu mchezo. Unaweza kupigana hata siku moja ngumi moja ikakupa athari, ukawa usipigane tena. Sasa kwa nini uje uharibu? Nenda katafute hela, tafuta hela, maisha mengine yaendelee. Lakini kama hamna sababu ya kupigana hapa, hamna sababu ya kutafuta shilingi 10 hapa, katafute dola, leta hapa Tanzania ijenge nchi. Hicho mimi ndo ninachokipigania. Na hii anachofanya Mwakinyo ni ndoto yangu ya miaka kadhaa iliyopita huko nyuma. Nimeshindwa kufanya, imetokea mtu anafanya tu msapoti. Kwa hiyo tatizo letu si Watanzania ni wanafiki. Hichi ndo kinatupoza. Twaha kumtaka Mwakinyo kupigana naye sio ujinga wala si kosa. Kimichezo ni sawa. Professional iko hivyo. Napanda na namtaka fulani, namtaka fulani. Lakini tangu Twaha amemuona Mwakinyo akiwa anatupa hatua, sijawahi kumsikia, sijui kama ameshamzungumzia tena. Kwa sababu na Mwakinyo alimwambia, bro, mimi natafuta maisha yangu kihivi, na wewe tafuta maisha yako kivile. Kila mtu atafute maisha yake, alete nyumbani, tujenge taifa letu. Haina haja kupigana sisi kwa sisi. Na naamini Twaha alielewa, na ndio maana Twaha sasa hivi anafanya na yeye yake. Unamuona anaanza kuletea watu kutoka nje, anapigania na maubingwa. Mdogo mdogo sasa hivi tutamuona anafika anapotaka.
Kwa namna ambavyo unaona kasi yake inakwenda Twaha Kiduku, unafikiri anaweza kufika pia alikofika Hassan Mwakinyo?
Anaweza kufika na zaidi. Anaweza kufika na zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu pia ana discipline na huu mchezo unataka discipline. Kwa hiyo Twaha akiendeleza juhudi, fanya vizuri mdogo wangu, inshallah Mwenyezi Mungu atakupa heri, mambo yatakuwa mazuri zaidi ya Mwakinyo. Kwa nini sisi Watanzania tusimpe support Mwakinyo akaenda kufanya vizuri huko nje, akawapiga vizuri na akapigana na mabondia wa ukweli huko nje, akatuonyesha kweli kile kiwango chake? Sababu Watanzania tunakataa sio bondia bora, wengine wanambeza hivyo. Sasa mimi nakubali sawa, kimbeza, watakayempongeza wampongeze. Lakini hakuna sababu ya kuja kuendelea kupigana. Unapigana na Mtanzania mwenzako unatafuta nini? Uso wakati wa kuonyesha kwamba mimi ni mbabe, mimi power fulani, mimi namna. Huu ni wakati wa kutafuta hela. Ngumi, professional boxing ni mchezo wa biashara. Hii ni biashara na ina muda wake wa mwisho. Sasa hivi unaweza kwenda kupigania labda dola 100,000 tuseme. Alafu uje kupigania milioni 10 hapa Tanzania au milioni 5 au milioni 6. Unakuwa una akili wewe? Unakuwa mpumbavu. Kwa hiyo akirudi kuja kupigana mimi mwenyewe nitamuona ni mpumbavu. Hana sababu kurudi kuja kupigana hapa nyumbani. Ana sababu kurudi kupigana hapa nyumbani kama akiona ameshindwa kupigana huko nje, basi hoja upimane nguvu.
Lakini hapa nyumbani umeshatengeneza, umepata nafasi, umefika, umeenda huko ugaibuni. Nenda kalete mataji hapa nyumbani. Alafu aonyeshe na wadogo zako au kaka zako kwamba mimi nimeweza na nyinyi tupeni hatua twendeni. Awashike mkono wadogo zake aendelee kuwapeleka huko juu. Haina sababu kupigana wao kwa wao. Kuna sababu ya kupigana wao kwa wao kama hamna mechi za nje. Lakini kama anapata mechi za nje, kwa nini wapigane hapa nyumbani? Kwa nini aendelee kupigania na shilingi wakati kuna dola? Unakuwa hutakuwa ni mpumbavu, utakuwa hujaja kwa sababu professional. Mimi namuunga mkono kwa namna moja ama nyingine. Lakini kama ana sababu kupigana hapa, aje apigane apate hizo shilingi 10,000 10,000. Lakini kama ana sababu kwenda kupata dola 100 100 zifike laki kadhaa, aende huko Ulaya akapigane, tafute hela aje afanye maisha hapa nyumbani.
Lakini tuseme ukweli Pendo, sema tu ukweli ndani ambao uko ndani ya moyo wako. Unatamani kuliona pambano la Mwakinyo na Twaha Kiduku?
Sitamani hata kidogo, wala sina sababu. Sina sababu.
Kwa nini?
Natamani niwaone wakienda kupigana huko nje wakileta faida hapa. Mimi ni mpiganaji. Mimi natafuta hela kupitia boksi na najua shida na athari ya huu mchezo. Unaweza kupigana hata siku moja ngumi moja ikakupa athari, ukawa usipigane tena. Sasa kwa nini uje uharibu? Nenda katafute hela, tafuta hela, maisha mengine yaendelee. Lakini kama hamna sababu ya kupigana hapa, hamna sababu ya kutafuta shilingi 10 hapa, katafute dola, leta hapa Tanzania ijenge nchi. Hicho mimi ndo ninachokipigania. Na hii anachofanya Mwakinyo ni ndoto yangu ya miaka kadhaa iliyopita huko nyuma. Nimeshindwa kufanya, imetokea mtu anafanya tu msapoti. Kwa hiyo tatizo letu sisi Watanzania ni wanafiki. Hichi ndo kinatuponza. Twaha kumtaka Mwakinyo kupigana naye sio ujinga wala si kosa. Kimichezo ni sawa. Professional iko hivyo. Napanda na namtaka fulani, namtaka fulani. Lakini tangu Twaha amemuona Mwakinyo akiwa anatupa hatua, sijawahi kumsikia, sijui kama ameshamzungumzia tena. Kwa sababu na Mwakinyo alimwambia, bro, mimi natafuta maisha yangu kihivi, na wewe tafuta maisha yako kivile. Kila mtu atafute maisha yake, alete nyumbani, tujenge taifa letu. Haina haja kupigana sisi kwa sisi. Na naamini Twaha alielewa, na ndio maana Twaha sasa hivi anafanya na yeye yake. Unamuona anaanza kuletea watu kutoka nje, anapigania na maubingwa. Mdogo mdogo sasa hivi tutamuona anafika anapotaka.
Kwa namna ambavyo unaona kasi yake inakwenda Twaha Kiduku, unafikiri anaweza kufika pia alikofika Hassan Mwakinyo?
Anaweza kufika na zaidi. Anaweza kufika na zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu pia ana discipline na huu mchezo unataka discipline. Kwa hiyo Twaha akiendeleza juhudi, fanya vizuri mdogo wangu, inshallah Mwenyezi Mungu atakupa heri, mambo yatakuwa mazuri zaidi ya Mwakinyo.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.